Tuambie mzee.
Safi, kwema.
Kama kawaida.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, niko salama, niko salama.
Leo umekuja kuchagiza ushindi wa Dar es Salaam Young Africans.
Mimi naitwa Semano Gharama, dereva wa Mota Presence, nilikuwa Burundi, nimeingia leo ni vijana wangu. Jambo la msingi la maana nachoombea timu ya Young African washinde, lakini mwambeni Pacome aache dharau, aache kujisikia.
Kwenye uso haionekani.
Kwa nini umesema hivi?
Kwa sababu siku moja kaja Vingunguti kiwandani pale kuchukua juisi.
Iko wapi merikebu?
Kaja kuchukua juisi. Akatuangalia, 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 akamwambia Pacome acha dharau. Wewe mtu wa shida. Yanga anakupenda lakini acha dharau. Mimi naomba kwa Mwenyezi Mungu washinde goli mbili ili waache dharau. Jambo la pili, waambieni watu wa Young African kwenye magazeti wasiandike uchafu chama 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 chama, wasimpake matope chama. Wampake matope nani? Nani? Faisal Toto. Faisal ndio mpumbavu, ni msenge yule.
Kwa nini unasema Faisal mpumbavu sana?
Kwa sababu kama Faisal alipata nafasi nzuri Young African, akapewa nyumba, akae vizuri, akaza dharau, akapata mjinga mmoja tu wa Yanga ndio akamharibia. Inakuwa sio ustaarabu.
Lakini mchezo wa mpira mguu mtu anaangalia maslahi.
Sio maslahi. Yanga wamebeba sana Faisal. Tena sana tena sana, lakini yeye akashindwa kujielewa.
Kumbuka kwamba unapocheza mpira kuna kikomo. Kikomo kile usipokuwa na hela mtu hawezi kuelewa. Kwa lazima utafute maslahi kubwa ili uweze kuendesha maisha yako.
Naomba nikujibu hapo hapo. Naomba nikujibu hapo hapo. Mimi ni mtu wa Shinyanga. Kama unakumbuka ADB Johnson Nyamila alikuwa Yanga African. ADB mimi nimesoma naye shule moja Shinyanga Bwangi Secondary School. Marehemu Gulamali, marehemu Gulamali, ADB afanya mtihani nje. Nisa bado namsubiria. Tuko shule hii kuanzia form 1 mpaka form 4. ADB mtoto mdogo sana. Ni wa 90 yule. Sasa nachokiomba niombe kwa Mwenyezi Mungu vizuri, washinde washinde washinde, wala watu wasigombane.
Sawa, mchezo wako wa jana uliona?
Pia niliona wakati nilikuwa niko Tunduma, kwa mechi ilikuwa ni ngumu ni ngumu ni ngumu ni ngumu. Jana chama wamembana sana na Inonga kambana sana, tukawa tuna jinsi.
Au sio? Kwa hiyo tutegemee nini sasa kwenye hatua hii ya kufuzu hatua ya robo finali? Mnakuja kukutana na Jwaneng Galaxy ambao wale watu weni hapa kipindi kile cha kufuzu hatua ya makundi.
Jambo la kuomba hiyo mechi inayofuata ya mtuano, tuombe Mwenyezi Mungu atusaidie, ndio jambo la msingi. Mpira dakika 90, hatukujua inaweza ikatolewa au ikamtoa yule bwana. Nashukuru sana.
Fresh bwana. Vipi, naona unapaka Pacome Day lakini upaki rangi ambayo yeye Pacome anaipaka.
Simple, au sio? Naomba nikujibu rahisi tu. Nisitumie nguvu nyingi katika kukupa majibu. Kwa majina naitwa MC Madevu, almaarufu kama Morrison wa Tanga. Sasa naomba nirudishe swali kwako kwa sababu kuna swali kwa jibu, kuna jibu kwa swali, si ndio? Wewe unafikiri Morrison yuko timu gani?
Sijajua, Morrison ashahama Tanzania kwanza. Mimi sijui yuko timu gani sasa hivi.
Eh?
Morrison sasa hizi si anauguza majeraha yake. Kwa hiyo sijajua yuko timu gani sasa hivi.
Ni mwandishi wa habari au umepachikwa tu?
Ni mwandishi wa habari.
Sasa hujui Morrison yuko timu gani?
Si majeruhi Morrison.
Sasa ukiwa majeruhi unakuwa una timu?
Sijajua, labda tuambie timu gani sasa hivi.
Brother. Sawa. Unamhoji
Oya.
unachonielekeza, unachokuelekeza naomba ukielewe. Sawa. Nimejitambulisha mimi ni Morrison wa Tanga. Kwa maana ni pacha na Morrison. Si unaelewa? Yule pacha wangu kabisa ni mwanangu na maisha yake au ambavyo anaishi mimi naelewa. Si unaelewa? Hivi ninavyokuambia Morrison hatujamuelewa mpaka dakika hii. Anarudi Simba ama anarudi Yanga. Si unaelewa? Hichi ambacho kinaendelea ni kile ambacho Morrison mwenyewe pia ameshakipitia kwamba yuko Yanga na yuko Simba. Si unaelewa? Iko hivyo, huo ndio kweli.
Basi tuongelee mchezo wa leo. Unaonaje Yanga leo? Unaweza kushinda kwa zidi ya CR Belouizdad?
Kwa sababu kwa ajili ya Morrison mimi niseme ukweli, pengine Yanga leo anaweza akashinda.
Pengine. Kwa nini pengine? Sema tu wanashinda au washinde.
Of course hawana uwezo, lakini kwa ajili ya Morrison Yanga anaweza akashinda.
Au sio? Kwa hiyo tutegemee Yanga leo kushinda mchezo wa leo.
Nimekuja na mganga wangu huyu hapa. Sawa? Huyu brother alichokifanya, yeye ni Yanga, mimi ni Simba. Sawa? Lakini katika uganga wake nimeona kabisa anaikisha Yanga anashinda. Kwa mimi kama yeye amenisababisha mimi mambo mengine yameendelea. Kwa hiyo mimi nimbishie Yanga ashindi. Yanga anashinda.
Asante.
Bwana Morrison wa Tanga.
Okay, nashukuru sana brother. Asante sana.
Fresh.
Basi, basi, tosha, tosha. Tosha, tosha. Basi, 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 wananjaa, wananjaa, wananjaa.
Poa vipi lakini mnatoa hela ya bangi familia, najua mnaposti mnapata maviewers, sio wenyewe mabrand msichukulie.
Mi hapa nchali yenyewe nimetoka zangu Chuga kwa miguu tangu jana, nimejikongoja kutokana na visigino ni miguu, nikafanikiwa kufika hapa hivi na chali yangu mapunda, viatu ni vya kuvaa.
Msela.
Tumefika zetu hapa mimi na Nyoka Msela, kutokana mimi hapa hivi yenyewe na anaitwaga ni gani, sijui fezea ni nini, ila nimekuja kutizama kitu ambacho inaitwa mpira ni burudani, yani mpira ni furaha. Nimekuja kucheki kwa macho mawili, ila hapo jicho Anspopo Madiba na Nyoka Msela, sina la kukwambia jomba, nirushe mpaka huko kwa hao wana wa Ulaya.
Sasa Nyoka Msela si ndio huyu hapa mdudu wa mbuga, kwamba ni mbaya tu kila saa saa. Unasemaje wewe Dingi?
Vipi leo Yanga anashinda ngapi?
Usiniambie mambo ya Yanga anashinda ngapi, sielewagi. Wewe unatakiwa uniambieje? Wanafungana ngapi?
Wanafungana ngapi leo?
Inabidi hata wapigane hata makomfua ni mabondia wote, yani nijue hapo ndani yenyewe. Yaani hata mpira ubadilishwe kabisa, wewe ni mangumi.
Au sio?
Ya, si ndio kusema Nyoka Msela Republic Bondo nimebofonga.
Wewe kwanza chama gani wewe? Simba Yanga?
Chama gani? Mimi CCM man.
Ya wazi unyama.
Au sio? Kwa hiyo mchanganyiko.
Hii hapa babangu hii. Hii inaitwa overdose, sio oversize. Overdose yani ni mgonjwa aliyofariki marehemu.
Changamka, changamka.
Hii huyu ni mgonjwa aliyofariki marehemu huyu.
Yaani mguu ni maiki.
Ana alivyofariki huyu mgonjwa amekuja kufufuka, alafu akaniambia Nyoka Msela, wewe ni mtu mkubwa sana duniani na ahera hadi mbinguni hadi peponi. Wewe sio mtu wa kuvaa hivi, maana hapo mkononi wenyewe umeona nimetupia hela, ninavaa hela man. Ukija kwa kisi kwenye medula oblongata bele celebra hapo danta bolingonyode, yani hapa hii 300,000, alafu 3 kwa 3 900,000.
Maberenaimbe
Navaa mamilioni.
pamoja na ile maiki letu na milioni 1 sebule.
Navaa hela chali yangu. Alafu nini unajua? Wanangu sikia niwaambie.
Mimi nataka niongee kitu kimoja, yani Yanga watashinda 0-0.
Life is a fucking drama and yenyewe ni mbaya.
Yani yote ni ushindi.
Yanga, we Yanga ndo nani? Nataka wapigane ngumi hiyo bondia. Oh wanangu, imeisha hiyo Nyoka Msela Republic boy Dr. Bombay ni mbaya tu kila saa saa.
Wazi.